The Green Voice. Yes, we are green.
Habari yako?
Salama, vipi?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gosbet Papias Chapanga.
Na unasoma kozi gani hapa?
Kwa sasa nasoma kozi ya procurement and supply.
Uko procurement and supply.
Ndio.
RICOBED, ndio hivyo?
Ndio.
Unauzungumziaje ujio wa Peter Castor katika chuo chenu?
Oh, kuhusu ujio wa Peter Castor katika chuo chetu, tumejifunza mambo mbalimbali.
Ndio.
Jambo la kwanza kwamba kwanza tumetambua kwamba katika historia nyingi ni kwamba wazungu huwa wanawabagua sana wa Afrika kwa sababu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nimejifunza, ameondoa kitu ambacho kinaitwa racism, kwa maana ubaguzi wa rangi. Na pia baada ya ujio wa Peter Castor hapa kwenye chuo chetu tumejifunza mambo mbalimbali kama maana kuhusu technical za biashara, maana akatufundisha namna gani unawezaje kuenenda katika biashara yako.
Gosbet Chapanga.
Ndio.
Nafurahi na napenda kukuuliza maswali yafuatayo kwamba inakuwaje kwa mtu ambaye yupo mtaani anatamani kujiunga na RICOBED na
Hiki chuo ni chuo kimoja kizuri sana kwa sababu hiki chuo kinamfundisha mtu tekniki namna gani anaweza kukaishi, kwa sababu ni tofauti na kile kwa mfano ukasomea masuala ya ualimu kwamba ukirudi nyumbani unaweza ukakaa, lakini ukisoma hiki chuo kinakufunza mambo mbalimbali.
Ndio.
Cha kwanza, namna gani unaweza ukaendesha biashara yako, namna gani unaweza ukaimanage. Kwa hiyo ukija ukasoma hiki chuo automatically utagain knowledge ambazo zinaweza zikakuongoza ukaangalia namna gani unaweza ukafanya shughuli zako wa sasa za kibiashara. Ndio maana kinaitwa Rungwe International College of Business and Entrepreneurship Development.
Idi naendelea na maswali yangu, naendelea na movement za hapa na pale, kuangalia mazingira, kuangalia nini na nini. Hapa nilipo nimekutana na mwanadada mmoja hivi, nataka nimjue. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Petro Mlawa.
Magdalena Petro Mlawa. Toka nimefika hapa niliona kulikuwa kuna mashindano fulani hivi, niliyaona pale girls and boys, na niliona kuna zawadi zimetolewa pale. Unazungumziaje yale mashindano?
Mashindano kiukweli yalikuwa ni mazuri.
Ndio.
Kwa sababu kwa sisi wanafunzi ambao tulikuwa tukishiriki yale mashindano tulipata experience fulani hivi ambayo ilitujenga uwezo wa kufikiri na kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika nchi yetu.
Nilisahau kukwambia kwamba chuo cha RICOBED bana wana vipaji sana. Kuna kitu ambacho nilishangaa ni kwamba mtu analikata jani afa analiunga. Nataka nimuulize dada, kwa vile ambavyo uliona pale mtu analikata jani afa analiunga, ulionaje kile kitu pale?
Kiukweli nilishangaa.
Alafu na ni mtu ambaye mnasoma naye chuo hapa hapa hivi, mfano labda umekutana naye saa hizi ukapishana naye hapa, mtu amelikata jani na umeona kabisa jani linakatwa na linawekwa kwenye mfuko afu tena linajiunga, unakutana na yule mtu pale, unafanyaje?
Kwa sababu tumezoea kumuona kwa mazingira kawaida na tulikuwa naona ni mtu wa kawaida kwa sababu talent mtu anayo ndani. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mazingira ya kawaida tunakuwa hatuelewi. Tulivyoona kile kitu kiukweli, tulivyotoka nje tunabaki tunamshangaa, hivi ni yeye aliyeweza kufanya.
Niko hapa RICOBED Rungwe Tukuyu. Kuna baadhi ya maswali, kuna baadhi ya vitu tunataka tuvijue kutoka hapa RICOBED. Niko na kijana wangu. Kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nebo Francis Mwakanandala.
Nebo Francis. Tumefika hapa RICOBED na kuna vitu nataka nikuulize, vitu vichache ambavyo natamani vijue. Habari ya kwanza ambayo ina trend hapa chuoni kwamba umepata ujio wa mgeni ambaye anaitwa Peter Castor.
Ndio.
Vipi unauzungumziaje ugeni wa Peter Castor?
Kwa mimi hapa ujio wa Peter Castor naweza nikauzungumzia kwa sababu tufundisha mambo mbalimbali.
Ndio.
Cha kwanza tulikuwa tujui kwamba kuna wazee nini? Kuna wazee competition ambazo hizo ni competition kwamba ni female na male competition.
Ndio.
Ambazo hicho cha kwanza tulichojifunza katika hizo female na male competition.
Ndio.
Tumejifunza namna ya kujibu maswali na kutatua njia mbalimbali za kujibu nini maswali yale.
Ndio.
Alafu cha pili tumepata zawadi mbalimbali katika hayo mashindano.
Safi sana.
Na zawadi moja wapo ambayo tumeipata, kuna zawadi ya kombe, zawadi ya pesa.